Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko ya makatibu tawala wa wilaya na wakurugenzi watendaji wa halmashauri za serikali za mitaa. Katika mabadiliko hayo, Mheshimiwa Rais amefanya uteuzi mpya pamoja na kuhamisha vituo vya kazi baadhi ya makatibu tawala na wakurugenzi watendaji. Mabadiliko hayo ni kama ifuatavyo. A. Mabadiliko ya makatibu tawala wa wilaya. Tukianza na mkoa wa Arusha, Rais Samia amemteua Hamana Juma Simba kuwa katibu tawala wa wilaya ya Arusha, Musni Omari kuwa katibu tawala wa wilaya ya Monduli, Joseph Pasco Mabiti kuwa katibu tawala wa wilaya ya Arumeru, Faraja Pasco Msigwa kuwa katibu tawala wa wilaya ya Karatu, Nyakia Ali Chilukile kuwa katibu tawala wa wilaya ya Ngorongoro, Rahma Othman Kondo kuwa katibu tawala wa wilaya ya Longido. Na kwa upande mwingine, Rais Samia amefanya mabadiliko katika mkoa wa Morogoro ambapo amemteua Ruth John Magufuli kuwa katibu tawala wa wilaya ya Morogoro, Saidi Hussein Nyuya kuwa katibu tawala wa wilaya ya Mvomero, Salome Dismas Mkinga kuwa katibu tawala wa wilaya ya Kilosa, Abraham Sanga Mwaikwila kuwa katibu tawala wa wilaya ya Kilombero, Imani Melkesedi Mpatali kuwa katibu tawala wa wilaya ya Ulanga, Jeremia Anania Mpago kuwa katibu tawala wa wilaya ya Gairo, Saidi Abasi Mhanga kuwa katibu tawala wa wilaya ya Malinyi. Pamoja na hao, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko ya makatibu tawala wa wilaya na wakurugenzi watendaji wa halmashauri za serikali za mitaa, jumla yao ikiwa ni 184, ambapo mabadiliko haya yameanza tarehe 6 Juni 2023. Endelea kukaa karibu na chaneli yako pendwa ya Habari Digital kwa taarifa zaidi.